Ndugu yangu, leo tumekuletea huduma kabambe maarufu kama sports betting au kwa lugha nyepesi mchezo wa kubahatisha.
Kila nikisikia lugha ya Kiingereza najua kuna kawazfa kanahusika.
Uko sawa kabisa. Huduma hii inakupa fursa ya kujishindia mamilioni ukibahatisha ni mechi zipi zitashinda kwa usahihi.
Bure kabisa?
Hapana, kuna kiasi kidogo utalipia.
Unafikiri mimi ni mjinga?
Hapana, hakuna mteja mjinga kabisa.
Endelea kusikiliza.
Kwa hiyo ili kushinda mamilioni itakubidi uanze kushinda kidogo kidogo ili ujenge katabia katakakuwezesha kushinda zaidi.
Hakuna huduma nazopenda kama zinazojali ukuaji wa mteja.
Swadakta. Sasa ukishakuwa na kukomaa utakuwa mfuasi wetu milele, hata ufilisike vipi, hutokosa pesa ya kucheza ili ushinde bahati yako.
Ngoja ngoja ngoja, huu mchezo wenu mbona kama una sifa sawasawa na za kamari? Una uhakika ni mchezo halali kweli?
Vitu vingi vinaweza kuwa halali kama vingekuwa vinalipa kodi. Kwa hiyo usiwaze.
Basi endelea na kusikiliza.
Sambamba na kuwa mlevi wa kubahatisha, hata ushinde mamilioni, utaendelea kubahatisha mpaka hayo mamilioni yarudi tena kwetu.
Sijui unanionaje, lakini mimi na akili.
Kila anayeanza huwa anafikiri ana akili na mipango ya namna atakavyoacha kubeti akishashinda kiasi fulani.
Usinibishie mteja.
Sawa kabisa. Tena unaweza ukabeti kwa buku moja tu ukashinda milioni 30.
Uhitaji kuongea zaidi, tayari umeshanikamata.
Basi kama uko tayari, naomba usaini hapa. Asilimia 15.
Asilimia 15 ni ya nini?
Usipoona mafanikio, naomba nitafute.